Mtazamaji wa Rangile TV, leo nimeamua kupanda pikipiki nikupeleke hadi kijiji cha Msambweni mjini Voi, mahali ambapo kuna mvutano wa ardhi kati ya mwenye ardhi na watu ambao wanasemekana ni maskwota wamejenga katika ardhi hiyo. Bila kupoteza wakati na kuomba usubscribe, ulike na ushare video zetu ili kadhalika uweze kupata ukweli. Karibu twende pamoja. Hili lote ni eneo la Msambweni ambalo lina mvutano kati ya mmiliki wa ardhi na watu ambao wanasemekana ni maskwota wanajenga kinyume na sheria. Na hizi zote ni nyumba ambapo watu wameuziwa ploti na wakajenga. Na iwapo litafanyika lile ambalo wanasema litafanyika, kubomolewa watu hawa, huenda watu wengi wakaenda wakapata hasara kubwa. Na sasa mwenye ardhi anadai amejaribu sana kuungana yeye na anayejenga pale, lakini anadai ya kwamba kumekuwa na mwingilio usio wa kawaida na wanasiasa, na kuna mwanasiasa mmoja wanamtaja sana katika eneo hili ambaye anasemekana amehusika pakubwa kutokubali wenyeji wajue ukweli. Na kuomba usubscribe na uweze kusikiza hadi mwisho story hii ya Msambweni Voi ili usikie ukweli wa mambo yalivyo katika eneo hilo, na kupitisha kila mahali ili ujionee na uweze kujua ukweli mbivu na mbichi katika eneo hilo.
Kwa majina naitwa Francis Mulili, General Manager Sparco Properties. I'm in charge of all the properties for Sparco. Leo hii tuko hapa Voi with a purpose ya kukutana na wale squatter wako kwa shamba yetu ambaye inaitwa Bata kwa jina ya loko ama Msambweni. Kulingana na vile tuko tumeenda kwa ground, lakini ground inaonekana there are politicians ambaye wameinterfere na kucause problems by inciting the youth ambaye wanaleta fujo katika hiyo mkutano. Na hawa politician tumefuatilia wako na interest katika hii shamba, na sio mwingine ni Mheshimiwa Chome ambaye ndiye mwenye MP wa hii area. Nimetembea nimegundua ako na 6 acres within the shamba, na that is why he's using the squatters to take the shamba from us. Our intention is not to do the demolition, is not to chase anybody, but to negotiate on our good coexistence within the area as we do our project. The project we want to do there, it will be done by the local community who will be employed, who will do the construction, and thereafter they will do also the work within that area. But this has become very difficult because of the interference of the politician, and we feel that the negotiation has been going on and off, keeping this promise, that promise, this promise, that promise, and it seems the team is not keeping their part. We had several court orders which had stopped construction of the site. But you find that whenever we have a court order, they continue doing contrary to the court order. Our last meeting was to stop construction, which they have not up to today. They are now constructing even now. So we feel that the trust and the good faith is not there, and we should not allow to sit and continue anymore, because we are running out of our patience, and we have a court order effective today. If today fails completely that we can't have a meeting, then we let the law take its course and we'll have no other meeting. I think that should be the message to everybody. One, I start with the first one. When we bought this shamba from Bata, we had 66 people whom we found on the land, and we agreed with them We were to give some 10 acres. We construct a school, that is a primary and a secondary school. We construct a mosque. We construct a church within the same area. Then out of the area we'll have heaved for them, we subdivide it and give them title deeds so that the other part we can utilize it. Initially, we wanted to do a steel factory and a shopping mall. But now with the SGR, we have to downsize our development to something which is within the land size, which we have already planned, which we are ready to do. But now because of this interference, we are running out of time.
See the mall and the Okay.
Yes, the mall. Yes. Because right now with the kind of construction, you can't do a steel plant in the middle of the people there. Now on the negotiations, it seems like when we agreed with these people like that, then they came back. They were incited by the politicians and they took us to court. We told them, okay, fine. We've been in court for 10 years. We won the first case at High Court in February 2020. We were given orders to evict them and each household to pay us 150,000. But our board of directors is very considerate to human. They said they don't want that 150 to be paid. They said the people should vacate. But we know we have very poor people within that area who cannot even afford to buy or to go. That is why we wanted to negotiate with them and see how we can sort that program. But because of the interference of the politician, it has been difficult. Immediately after the High Court, we went to negotiate with them. Instead of coming to the table, they took us to Court of Appeal. We went through the Court of Appeal in March this year. We won at the Court of Appeal and we served them with the orders of eviction. And up to now, politicians have been working in a way that they want to take us off the land. We are not able to move in. We are not able to develop. Whenever we want to do is like what you've seen today. Hiring of the goons, coming with all sorts of whatever. They say they don't want Mkutano to be held here. And that is what has caused us now to say today is the last day. We close the negotiation and let the law take its course because we cannot continue anymore. That one I cannot say because that is an order with the government. It's out of my control. Is the day the government authorities will say it is tomorrow, it is today, it is now. But I can't tell you the date. I don't know.
Ya kwenu.
Actually, I would be very honest to the people of Msambweni. The politicians are playing games with them. We've personally did our own effort to even approach the governor on the same, and we've never gotten any response from that office. We've gone even to the high office. We've not seen any politician with interest to come and solve this issue. So they just use these people as a political bid. They are doing nothing to us. I can honestly tell them it is nothing. No politician has ever approached us for this thing. It's only politics they are playing with these people. And the truth will come the day we'll go and occupy. Is when the politicians will not be able to help them by that time. Actually, the purpose of today's meeting, because we have reached a stage where we have seen there is no goodwill with the politician. The purpose of today's meeting is one-on-one, us and the people on the land. Because we believe that way it will be easy for us to negotiate, agree, and reach a consensus, but not with the politician. Not with the politician. With the politician, zero. We can't move. Actually, this construction was to start since 2020 when we got the High Court ruling. By now, the mall is supposed to be operating, but you can see what's happening. What I would tell the politician around here, they should keep off politics and let investors invest in Voi. Let the people of Voi get the benefit of having investment within their area. But let them not use their political bargain by making their people poor, by lying to them and feeding them with information which is not correct.
Because if really they were serious, they would allow us to meet with the squatters one on one. That is why we are here. We have funded everything for that meeting. No politician has funded. We are ready to have the meeting even now, if they stop. But if the sun sets before we have the meeting, today is the end.
Okay.
Yes.
Okay.
Actually, what happened, that is why I'm saying the politicians themselves have interest in the land. Because my clear investigation and true to it, on the land, the sitting MP, Mr. Chome, has 6 acres inside there with his relatives there. The others have been selling, the previous MCAs, what they use it to sell and make money. I'm told 50 by 100, they are selling even to 1 million shillings to innocent buyers without even a document. I've discussed with somebody who has been sold the land. He told me I've paid 1 million and I was told the title is coming. Tumejua because tumejaribu kwa njia yote, lakini tunaona it is not working.
Mmejaribu, eh.
Reason, because the sitting politician, this is a gold mine to them.
Yes.
They are making money. How will you close your gold mine? You'll always fight not to be closed.
Yes.
Yeah. We've had a meeting with him at the county commissioner's office.
with him Okay.
They promised that they will come with a consensus response on 21st of this month. I traveled all the way from Mombasa to Wundanyi. They never went to the county commissioner. They have never communicated to the county commissioner. Today is 23rd. They have never communicated. Are they serious? Can you see where the dishonest I'm talking of?
Yeah.
Yes.
Okay.
It's like delaying tax, jengeni. They were told in our last meeting with the county commissioner, nobody should construct. Right now, go there. They are doing it. Right now. They are doing it. We have 13 people we arrested on that 21st. We were going for the meeting. They were arrested at the police. Yes.
Kwa majina mimi naitwa Juma Fundi Mohamed, mimi ni chairman wa Kaloleni Majengo Upgrading Scheme. Nakumbuka vizuri 2019 tuliweza kupata mwaliko wa kwenda kwa Sparkle Mombasa kuhusiana na masuala ya hili shamba la Bata ambalo Sparkle aliuziwa. Lakini kwanza ningependa kuelezea historia ya Bata. Bata ilipeanwa kwa kampuni hii ardhi ilipeanwa kwa kampuni ya Bata na mzee Mwamunga na wazee wa lile eneo. Na maana ya kupeanwa hii shamba ilikuwa ijengwe kiwanda, lakini hakikuwahi kujengwa. Hili shamba kulikuwa na makubaliano yalikuwa yamewekwa kati ya jamii na Bata, ambayo makubaliano hayo tukiwa Mombasa yalibainishwa katika ule mkataba wa Sparkle. Hii shamba ambayo tunaizungumzia ni shamba iko ndani ya Town Circle government land, na yoyote ambaye alikuwa ndani ya hii shamba is a squatter because hana document. Document ilikuwa na Bata. Tulipoitwa Mombasa, kuna mambo yalibainika kwa yule director wa hii kampuni ya Sparkle. Tulipoitwa pale, yeye alituita tu kwa jambo moja. Kwanza aliweza kutambua ya kwamba ndani ya hilo eneo kuna watu wazaliwa na ndani ya hilo eneo kuna watu wamenunua. Kwa hivyo yeye kitu alizungumza ni kwamba jamani, nimewaita muende mfanye mkutano na wananchi ya kwamba hilo shamba mimi nimenunua kutoka kwa Bata. Na shamba hilo sikulinunua nikiwa Mombasa ama Nairobi. Hata mimi mwenyewe nilikwenda nikalitembelea na niliona kuna watu wamejenga na kuna sehemu ziko tupu. Kwa hivyo mimi nawatuma mwende mwelezee wananchi kwamba mwaelezee kwamba hilo shamba mimi kuna sehemu ambayo wananchi wamejenga, hiyo sehemu mimi nitawapimia. Wale wazaliwa alikuwa awapatie, awakatie sehemu bure. Wale walionunua walikuwa wanunue upya kutoka kwake. Huo ndo mwelekeo alikuwa anazungumza. Na akazungumza ya kwamba sehemu ya juu katikati ya SGR na highway alikuwa ajenge shopping mall, ambayo masharti yake ni kwamba wafanyikazi wote watakao wafanya kazi hapo watoke kwa jamii. Huo ndo mkataba aliopewa kwa Bata. Kitu alichozungumza, aliniuliza chairman, shamba Voi ni shilingi ngapi? Nikamwelezea, lakini akazungumza hakuna neno. Muundo msingi utakaofanywa ni kwamba nitaleta masurveyor wangu wafanye planning, Wafanye picking, wafanye planning na wachukue data ya all the information on the ground, alafu tukae chini, wenyeji ni wakatie na wale walionunua tuelewane, hata kama ni kwa installment. Lakini katika hayo mazungumzo ambayo yalichukua muda wa nusu saa, tuliweza kuondoka hapo na kurudi Voi. Lakini shida ilitokea kwa incitement ya wanasiasa, na hapo ndo nataka kuzungumza tatizo kubwa. Wanasiasa ndio wanatutatiza. Wanasiasa wakaincite wananchi, wananchi wakakataa. Nikapigiwa simu na secretary wangu akitishiwa maisha. Nikamwambia, wanakutishia maisha kivipi ndugu yangu? Sio wewe uliyeuza hiyo shamba. Sisi tumeleta habari njema, na tulikuwa na sub chief, tulikuwa na town clerk na tulikuwa na physical planner wa county. Hayo yote yalipotokea, basi Mashi alikuja akaleta tinga na akafanya kama analima, wakaitwa kwa DCC, sub county commissioner, wakaenda kuko na majina yakachukuliwa, wakashtakiwa. Lakini katika kesi hiyo tayari kulikuwa na grounds submission ambayo nilijua wazi, ndugu zangu, you are going to lose from the word go. One thing is this, wao walisema hiyo ni community land. That was not community land, it was crown land. Hiyo wanasema ni ardhi yao ya jadi, that is government land. Whoever is on that land is a squatter. Kwa hivyo jukumu kubwa lilokuwa ni kwamba, mawaidha yangu ni kwamba ndugu zangu walikuwa wakae na huyu tajiri ambaye amenunua lile shamba ili waweze kuelewana, lakini havikuwa hivyo. Kwa hivyo kesi wakashindwa, wakaapili wakashindwa, mpaka eviction order imetoka. Baada ya eviction order imetoka, tena huyu tajiri mwenye hili shamba akasema tena, siwezi kutumia sheria, nataka nikutane na hawa wananchi. Kusema la kweli, tumejaribu kadri ya uwezo wetu ili wananchi wakutane na huyu tajiri, lakini wanasiasa wamekuwa wakipinga hilo jambo. Kwa kuweka jambo la msingi ni kwamba wanasiasa waliitwa Nairobi na wakafanya kikao, uwakilishi wa county government, uwakilishi wa wanasiasa na uwakilishi wa technocrats na uwakilishi wa huyu tajiri mwenye huyu Sparkle ambaye amenunua hiyo shamba. Lakini terms of reference waliopewa Nairobi ni kama ifuatavyo. Waliambiwa kwanza wabainishe lile eneo ni size gani, wabainishe eneo SGR imepita. Hicho kikao kitakachofanyika kwa county commissioner, waziri alete data information ambayo atapeleka masurveyor on the ground wabainishe. Pili, wazee 20 kutoka kwa hicho kijiji wawe katika huo mkutano. Ajabu ya Mungu, wanasiasa walikataa kuchukua wale wazee 20 kuwapeleka kwa county commissioner, sababu wao ndo wahusika. Wanasiasa si wahusika. Watu wanaoumia ni watu wa Msambweni, sio wanasiasa. Lakini ajabu, wanasiasa wao ndo walikuwa kanju, wao ndo walikuwa korosho for the interest ya mwananchi kuweza kuumia. Hilo jambo likatusikitisha. Hata niliuliza mwanasiasa mmoja, kwa nini hamkuchukua wazee 20 kutoka Msambweni? Na ndo hivyo mlivyoambiwa Nairobi, kwa nini hamkuwachukua? Lakini najua sababu ni nini hawakuchukua, sababu wana nia zao fiche kando na yule mwananchi wa Msambweni. Kwa hivyo watu hawa wawakilishi wa Sparkle walikuwa wamekuja wakutane na wananchi, wananchi wafungue roho, wawasikize na wao wasikize. Hiyo ndo sheria. Kabla hatujachukua hatua, lazima tusemezane, tukubaliane, lakini hiyo kitu haikuwa. Lakini mimi ninaunga mkono huo mfumo ambao huyu tajiri ambaye amenunua hiyo eneo alikuwa ameitumia, na huyu ni mtu ana roho nzuri sana, lakini wanasiasa wanajipiga kifua. Hata kuna mwingine anazungumza fedhea, na nina imani kama wale wazee 20 wangekuwa katika hicho kikao, hangeweza kuzungumza hizo fedhea. Alizungumza kwa sababu ya manufaa yake. He has got personal interest on that land. He is not speaking on the behalf of the community. For sure, kama angekuwa anazungumza on the behalf of the community, wazee 20 wangekuwa wameshirikishwa kwa hiyo kikao. Kwa nini alikataa kushirikisha hao wazee 20? Ni sababu yuko na personal interest zake. He wants to get a political mileage. Utapata political mileage kwa wale watu kunufaika, hutapata political mileage kwa wale watu kuangamia. Kwa hivyo wale watu kunufaika ni kuwashirikisha katika vikao. Mpaka leo hawa wanasiasa watuambie ni kikao gani walikaa na maofisa wa serikali na huyu tajiri na jamii kuhusishwa? Hakuna. Kwa nini hawahusishi wa jamii? Sababu wako na interest zao. Kwa hivyo mimi nazungumza kitu kimoja, ningeomba kwa unyenyekevu, mimi mamangu anatoka katika kile kijiji, familia kubwa ya mamangu iko katika kile kijiji, wale wote wako wale jamii ya Wasagala ni familia ya kwetu, siwezi kubali waangamie, lakini wamepewa incitement ya kwamba Jumaa sijui nini, Jumaa sijui nini. For sure I will stand with the truth.
Ni kwamba lazima tutimilize sheria, lazima tuwe na uwiano ili tuweze kupata suluhu. Lakini kujipiga kifua, ukweli siku utasimama, uongo utajitenga, na watakaoumia ni ile jamii, wala si huyu mwanasiasa. Huyu mwanasiasa lazima tumkemee ile nia yake mbaya alionayo yeye, hataangamia watu wa Mwingoni, watu wa Msambweni wakiangamia. Kwa hivyo mimi nazungumza kama mwenyekiti ambaye nilishakaa na mwenye shamba, na nikiwa mimi sub chief, town clerk na viongozi wengine wa county. Ujumbe tuliopewa ulikuwa ni ujumbe wa kumsaidia mtu wa Msambweni, na kama huo ujumbe ungetimizwa, nina imani kabisa hii shida ambayo tunaipata leo haingepatikana. Watu wangekuwa wameketi, ardhi ingekuwa imetambuliwa, ni eneo gani Masha anataka, je, wale wako pale ingekuwaje, tungekuwa tumefaulu. Lakini leo kusema hata hatutaki hatuwezi kutoka, sheria imeamua. Sasa hivi ninavyojua mimi nishaona kuna eviction order. Hili ni jambo limetendeka kotini. Leo hii eviction order ikiwa implemented, atakayeumia nani? Sio mwanasiasa, atakayeumia ni yule mwananchi aliye mashinani. Kwa hivyo hawa wanasiasa wanapotosha watu, na wao nia zao ni personal interest zao, wako na makatafunwa yao hapo ndani, lakini hayo makatafunwa yao they want to do it on the interest of the poor community of Msambweni. Kwa hivyo mimi nazungumza hivi, mimi kwa rai yangu leo nimesikitika sana kusikia kwamba kuna watu wamehongwa, kuna watu wanazungusha pesa hati hichi kikao kisifanyike. Lakini swali ni kwamba huyu huyu ambaye amedhurika ndiye anayetumiwa kukataa mkutano. Mwanasiasa hayuko hapo. Hata mwanasiasa akija hapo, mwanasiasa mzuri ni ile kuambia watu usikatae kuitwa, kataa kile kitu ambacho umeitiwa. Kwa hivyo wangekataa kile kitu wameitiwa, hawangekataa ule mwito kwamba wameitwa. Kwa hivyo huu ni ujinga ambao usiokuwa hata sijui tutauzungumza vipi. Lakini mimi Mswahili anasema kibaya chako si kizuri cha mwenzio. Mimi I was born in that community. Mimi nitasimama na ukweli, na mimi kwa maoni yangu ninaomba kuwe na uwiano, kuwe na kikao kati ya hawa wawakilishi wa Sparkle na mwananchi, sababu lile litakalotokea, mimi nina imani huyu mwanasiasa, na natangulia kusema huyu mwanasiasa hata kuwa pale wakati watu wa Msambweni wanaumia. Kwa hivyo tusipigiane kifua kwa jambo la mwananchi. Mimi naomba diplomasia itumiwe, uwiano utumiwe, ili hawa wananchi wajue hatima yao ya katika lile eneo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba sheria ni msemeno, inakata mbele na nyuma, na sheria sote tuko chini ya sheria, hakuna mwananchi yuko juu ya sheria. Kwa hivyo kwa kuwa sheria imechukua mkondo, tuiangalie ile sheria na tuangalie plan B namna tutakavyokwenda. Hayo ndo yangu na asante sana. Na mimi nitasimama ya kwamba nataka kuwe na kikao kati ya wawakilishi wa Sparkle na wananchi wa pale. Yule atakayekataa siku yakiharibika, basi ajue yeye mwenyewe atajilaumu. Lakini mimi ningeomba hivi, mimi ningeomba labda kama nitaweza kusikika, wale watu wote ambao walionunua, wale watu wote ambao ni wazawa pale, hayo makundi mawili yasome mfano uliotokea Athi River, wasomee mfano uliotokea Kongowea, wasome mfano uliotokea kwa shamba za Central Province, vile mambo yalivyotokea kuhusiana na hatua, kuhusiana na uamuzi wa kotini. Tafadhali nyote mlionunua, kaeni chini nyote mlionunua, mu face these people, muwasikize watasema vipi. Msidanganywe na watu ambao washakula pesa yenu, hawatawarudishia na mshajenga investment kubwa. Kaeni na wakilishi wa Sparkle mjue mtasaidikika vipi. Na nyinyi wazaliwa, na nyinyi mujikusanye, na nyinyi mukae na wakilishi wa Sparkle mjue hatima yenu ni ipi. Lakini mkisimama vichwa vichwa mbele, ukweli siku utasimama. Hata vile Sparkle alivyosema kwamba atapatia wenyeji bure, atageuka atasema na nyinyi mtanunua, pesa mtatoa wapi? Kwa hivyo ningeomba ndugu zanguni, kwa unyenyekevu tushirikiane, mukae nao, muache chechecheche za kudanganywa kwamba sijui nini na nini. Ukweli ukisimama, uongo utajitenga. Asante.
Kwa majina naitwa Paul Wanyama. Leo hii tumekuja hapa Voi kwa ajili ya kukutana na wananchi na kuelewana ama masikizano, kwa sababu hatungependa kudhuru mwananchi yoyote pale. Kwa maelewano ni kwamba ilikuwa ni sawa, na mimi ni maoni tu nataka kutoa kwa mwananchi yule ambako pale Msambweni ya kwamba Bwana Chome hakukujengea nyumba, Bwana Chome hakukupa simiti, Bwana Chome hakukupatia mabati. Ni uamuzi wako uliamua kujenga pale, na pia sasa ni uamuzi wako, tumekupatia muda, si tuenda zetu, hatutakuja tena hapa. Tumeachia serikali kufanya kazi yake. Tumefuata directive ya president alivyosema, wacha mwananchi na owner of the shamba waelewane. Tumefuata yale yote.
Lakini nyinyi hamtaki kufuata ile uamuzi ambao umetoka kule juu. Wacha serikali ifanye kazi yake. Hiyo ndio ningependa kuzungumza peke yake. Kufika tumeona vijana wamekusanywa na tukaamua kwamba hatungependa kufanya mvutano na wao ama kuita polisi wapigane na wao, labda mtu mwingine angeumia ambao alikuwa imuhusu. Kuna watoto pale, kuna kina mama zetu pale, so tumeamua kufanya peacefully because walituita peacefully na sisi tunaondoka peacefully, lakini litakalokuja sasa wao wenyewe wataamua. Wacha Chome wasaidie kule kwingine kumebakia. Asante.
Hadi wakati mwingine, mtazamaji, natumai umepata ukweli kuhusiana na ardhi hiyo ya Msambweni na hali kadhalika ujumbe ambao unatolewa na wamiliki wa ardhi hiyo na wale wanaojua historia kamili ya ardhi hiyo. Nami sina la ziada na kutakia kila la heri. Subscribe, share na like video zetu. Kwa heri na Mungu akubariki.